Funga kazi kwenye taarifa za leo mashinani, niendelee kukujuza mengi kabisa yanaendelea kujiri wakati huu. Na moja kwa moja mtazamaji, kabla ya kukuletea taarifa inayofuata, kuna jumbe mbili hapa ambazo zimenifurahisha, naomba nizisome kuhusiana na swali ambalo tumekuuliza. Je, unahisi kwamba ni huu uhusiano kati ya Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta unaoleta tashwishi na ukisiwa kuwa katika chama cha Jubilee? Anaitwa Koa Frederick anasema watajaribu kusema kuwa chama kiko imara na hakipigwi na mawimbi, lakini watajua kwamba Isaac Mwaura alisema kwamba kuna chama cha lazima kieleweke na chama cha kutangatanga. Hii tayari ni mzozo Lofty, wakubali kwamba Raila Odinga yuko ndani na waangalie jinsi ya kumtuliza mbio zake ndani ya nyumba. Alafu Sabramuel Kedi anasema la hasha Lofty, kwa mtazamo wangu inaonekana kwamba kilichopo katika chama cha Jubilee kuna mirengo miwili. Mrengo mmoja ni wa kumrithi Rais Uhuru Kenyatta na mrengo mwingine ni wa kutimiza zile ajenda nne za serikali. Ujumbe wako pia wewe utume @LoftyMatambo @LeoMashinani, hashtag ni Leo Mashinani, nitakuwa na uangazia. Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli amekutana na marais wastaafu wa nchi hiyo na viongozi wengine wa zamani katika hafla inayofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Hii ni mara yake ya kwanza kabisa Magufuli kuandaa mkutano wa aina hiyo tangu kuchaguliwa mwaka 2015. Rajabu Hassani ana taarifa zaidi kutoka Dar es Salaam, Tanzania.
Ni kwa mara ya kwanza Rais Daktari John Pombe Magufuli kualika kwa wakati mmoja marais wastaafu na viongozi wengine wastaafu Ikulu jijini Dar es Salaam. Taarifa ya Ikulu imesema rais amekutana na viongozi hao wastaafu ili kupokea ushauri na maoni yao juu ya uendeshaji wa serikali na mustakabali wa taifa, na rais amewaeleza wastaafu hao maendeleo ya serikali ya awamu ya tano katika kuimarisha elimu, miundombinu na ukusanyaji mapato.
Kweli nazungumza kwa dhati, mimi nawakaribisha sana hapa, tuwe pamoja. Sisi hapa ni vijana, kwa hiyo mimi naona nimekuja leo kujifunza na kupata busara za wazee.
Miongoni mwa waliohudhuria ni Rais mstaafu awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi, Benjamin Mkapa rais wa awamu ya tatu na waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa. Rais anakutana na viongozi hao ikiwa ni siku moja tu baada ya kuwaapisha mawaziri na watendaji wengine wa serikali baada ya kufanya mabadiliko ya baraza la mawaziri, mabadiliko yaliyomweka nje ya ofisi waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba. Mabadiliko yaliyofanywa yanapokelewa vyema na asasi za kiraia nchini.
Rais ameitikia wito ambao asasi za kiraia tumekuwa tukitoa siku nyingi, kwa sababu mabadiliko aliyofanya, kwa mfano kwenye nafasi ya waziri wa mambo ya ndani ni ambao tulikuwa tumeomba siku nyingi sana kwamba waziri wa mambo ya ndani awajibike. Mtakumbuka tulikuwa tunaongelea swala la watu wasiojulikana. Kwenye ripoti yetu tumeandika ripoti ya haki za binadamu ya mwaka jana, ripoti ya mwaka juzi, yote tumeandika kwamba kwa nini wizara husika isiwajibike.
Ikumbukwe Wizara ya Mambo ya Ndani imeshuhudia mabadiliko kadhaa tangu mwaka 2016 Rais Daktari Magufuli alipomfuta kazi waziri wa wakati huo Bwana Charles Kitwanga kwa kosa la ulevi akiwa kazini.
Naam, asante sana Rajabu kwa taarifa hiyo. Hebu sasa twende kule Eldoret ambapo mwenzangu Elvis Kosgei pia yeye anachukua maoni kuhusiana na haya unayozungumza wewe mitandaoni na yanayosemekana kwamba kuna nyufa Jubilee, wengine wanasema hakuna wanachama haswa wa Jubilee. Elvis, za asubuhi, hawa wana Eldoret wanasemaje? Nyufa zipo kwa nini? Ni sababu ya Raila Odinga kuwa pale?
Naam, Lofty, kwa mujibu wa baadhi ya wakazi ambao nimeweza kuzungumza nao, wanasema kwamba kuna ishara kwamba huenda kuna mgawanyiko, japo haujaweza kujitokeza kiwaziwazi, lakini wanahisi kwamba ni jambo ambalo linapaswa labda kusuluhishwa ndani ya chama cha Jubilee. Lakini hata hivyo wanasema kwamba kando na labda kuwa na nyufa, wanahisi kwamba mambo ya maendeleo yaweze kupatiwa kipaumbele badala ya hizi siasa za vuta ni kuvute ambazo wanaendelea kushuhudia katika siku za kila leo. Lakini wacha niweze kumsikia kutoka kwa huyu bwana, unakuita nani na unahisi kwamba kuna msukosuko ndani ya chama cha Jubilee, na endapo upo, unahisi kwamba hizi salamu za heri ndio zimechangia pakubwa? Anza kwa majina.
Kwa majina ni Isaac Yego, mkaaji wa Eldoret. Mimi ni mwanachama wa Jubilee, lakini vile tunaona mambo vile inaendelea, Hapa chini tunaona kuna malumbano sana kwa chama ya Jubilee. Tangu tu handshake tumeona kuna baridi fulani imeingia wanachama, especially wenye wako pale juu. So tunataka tu kama kuna vile wataweza suluhisha ndio tuendelee na agenda 4 ya Mheshimiwa Rais, itakuwa mzuri sana kwa sababu sisi kama watu ya chini tunataka tuone maendeleo na kazi kwa mwananchi.
Unahisi hizi salamu za heri zimechangia kivipi? Manake zilikuwa tu salamu baina ya watu wawili, iweje imeweza kufika ndani ya chama na kuweza kuzua huo mgawanyiko ambao tunashuhudia?
Imechangia sana kwa sababu tunaona hata hivi juzi tunaona Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameenda kurepresent serikali kule New Delhi. Hiyo ndio bahati ambayo inafanya wengi wa Jubilee wanaona ni kama kuna kitu yenye imeletwa katika hiyo handshake. Yeah.
Haya, wacha niweze kusikia kutoka kwa huyu bwana. Unahisi kwamba mgawanyiko ama msukosuko ambao unaendelea kushuhudiwa ndani ya chama cha Jubilee umesababishwa na salamu za heri?
Mimi siwezi sema msukosuko inaanza kwa sababu kitu ya maana Jubilee na NASA ambao wakati walikuwa na msukosuko ilikuwa ni walete amani Kenya, kwa sababu watu wakae na amani. So hii salamu ileta kitu ya amani kwanza, kitu ya Kenya sisi kama wananchi. So tuoni kama hii ya salamu ndio ileta hii mambo ya mavurutano kwa sababu ya Jubilee. Jubilee nadhani tu wako na shida yao kwa nyumba yao kama Jubilee, because sasa watu wa NASA hao walete tu amani katika nchi. Hiyo salamu ilikuwa tu amani, wananchi wakae na amani, wafanye biashara zao, na hiyo ndio nadhani ndio kitu tumeona hapo. So sukosuko ya Jubilee nadhani ni maneno ya section ya 2022 because kuna watu sasa wameogopa because wameona hii 2020 imefika, ile ahadi ambao waliahidi Mheshimiwa Dubiti, sasa wanaona sasa hii ahadi imefika, so ndio unaona analeta rabsha kwa maforoko tu kidogo kidogo, ndio wachafue deputy roho, lakini sasa ile ahadi imefika. So kama walisema watalipa deni, deni la damu itatumizwa, lakini sasa hii mambo ya nchi inawekwa tu, lakini kuna mtu anaepa deni hapa, yeah.
Asante sana. Lofty, umeweza kusikia kutoka kwa mkazi wa kaunti ya Uasin Gishu akiweza kusema hahisi kwamba kuna msukosuko hili, bali kuna watu ambao wanania fiche, labda wanadhamiria kukwepa mambo fulani ndani ya chama. Lakini hata hivyo, cha msingi umeweza kumsikia kutoka kwa yule bwana ambaye anasema kwamba viongozi hao wanapaswa kuyapa maendeleo kipaumbele, hasa katika kazi zao na katika nyadhifa mbalimbali za uongozi ambapo wanahudumia.
Elvis, shukran sana. Natumai wewe haujaushuhudia huu msukosuko katika maisha yako kule Eldoret. Kwingineko, msichana wa shule ya upili ya Ngara hapa jijini Nairobi ambaye alikuwa ametoweka katika mazingira ya kutatanisha hatimaye amepatikana mjini Mombasa. OCPD wa kituo cha polisi Mombasa mjini Eliud Monari amekuwa akitoa taarifa zaidi kuhusu kupatikana kwa msichana huyo.
A girl who was reported missing from Nairobi, and she was a student at Ngara Girls High School in Nairobi. The girl got lost and it was reported through the media. This same girl was found in our place here at Bondeni, and she was brought to the police station by some good Samaritan who had taken her to her place. The same girl, on arrival at the police station, she was received, and we decided to take her to the hospital to check on her condition. When she was found, she was wearing the sleeping dress, and the person who found her was concerned because she's a grown-up girl, 16 years old. She took her to her place where she gave her clothes for exchange. And now this morning she was brought to the police station and she has been taken to hospital for some examination. When she was interviewed,
Na mtazamaji, na kwa bahati nzuri tumempata huyo mama Msamaria mwema ambaye alimpata huyu msichana, na tunarudi huko Mombasa moja kwa moja tuweze kusikia alimpataje akitoa ushuhuda wake moja kwa moja.
Nilikuwa nalialia na basi nilikuwa na stress kidogo.
Stress ya nini?
Kidogo nilikuwa nalia.
Unaweza
Simu yangu. Sasa nimeona hii nini jina yake imefuata ile kwa stress.
Okay. Sawa, tuelezee tu hiyo stress, kwa nini alikuwa analia?
Vile ilikuwa nalia. Sasa vile ilikuwa ananiambia sina mama, Sina mzazi, hiyo tu.
Na ulipata kujua ni yeye alitoka shule Ngara, Nairobi?
Mimi hakuniambia hiyo. Mimi mtoto ilikuwa ananiambia kila luka, mara hivi mara hivi, ilikuwa haina direction ya kufuata.
Alikupea story gani na gani kuhusu mtoto? Kuhusu kukua Mombasa?
Vile imekuja sasa nimemuuliza mtoto ana nini, anijibu vizuri. Anatoka huko Wajir, Wajir Ramo. Sasa huko nitajuaje? Mimi ni mtu ya Garissa.
Sasa ukachukua hatua gani?
Jana ndio nimeona sasa, nikaona news. Nimeona news nikatoka, nimezima TV yangu, nikaenda kwa jirani, nikachukua lamba pale ndio sasa nimepata wazazi yake. Nikapiga.
Kwa hivyo kabla uone news alikuwa wapi tuseme?
Ilikuwa kwangu. Mimi nilikuwa nimemsaidia kama mtoto yangu, siwezi wacha msichana ambaye ako nje na ni msichana mdogo, Msomali mwenzangu, siwezi wacha. Nikapeleka nyumbani.
Kwa hivyo alikaa kwako tuseme.
Kama Monday mpaka within 3 days.
Wewe mwenyewe ni mzazi, uko na watoto wangapi?
Wanne. Niko watoto wanne mimi.
Anasema alifika aje huku Mombasa? Anafika aje Mombasa?
Mombasa sasa vile imefika nini, haniambii mzuri mtoto. Mjua mtu anakwambia hivi mara hivi, ana lugha mingi sana. Sikumuelewa.
Alikuwa amebeba bagi ya shule.
Hakupa chochote.
Uniform, alikuwa na uniform?
Hata.
Alikuwa ashabadilisha.
Ilikuwa mimi nimemwona tu amevaa nguo ya kawaida. Sikumwona uniform.
Ulisema nguo gani haswa alikuwa amevaa? Ulimwona alikuwa amevaa nguo gani?
Amevaa kama trouser na kama koti koti hivi, shati.
Hebu tueleze kidogo, ulimpata saa ngapi na wapi?
Kupata wakati nimepeleka nyumbani nilikuwa nimepata saa 1 asubuhi hivi. Ndio.
Akiwa nje ya wapi? Ulimpata nje, ndani?
Kwa hoteli. Hoteli ilikuwa amekaa.
Hoteli gani?
Mama ingine Msomali alikuwa anapika hapa.
Hoteli inaitwa nini?
Hoteli si hoteli kubwa hapa tu pale kwa Fayazi Bakery. Hapa ile mahoteli tu. Kidogo kidogo ilikuwa amekaa hapa chini kwa kiti.
Bondeni.
Naam, mtazamaji, ni taarifa hiyo kutoka kwa mama aliyempata huyu msichana wa shule ya upili ya wasichana ya Ngara ambaye alipotea. Taarifa zikawa katika vyombo vya habari tangu hapo jana, lakini ashapatikana kule Mombasa. Na mtazamaji, naomba kusoma jumbe mbili tatu kabla ya kutamatisha swali ambayo tumekuuliza, iwapo unahisi kwamba ni hizi salamu za heri na uhusiano baina ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ambazo zinaleta tetesi zinazokisiwa kuwa katika chama cha Jubilee. Frederick Okango anasema kwa kweli maafikiano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila yanazua tumbo joto katika chama cha Jubilee, yafaa yawekwe wazi ili Wakenya wote wajue. Alafu Celebrity Maker anasema vipi kaka, mimi naomba kweli haya mambo yaangaziwe kwa sababu ni ukweli ipo shida. Shukran sana mtazamaji kwa kuwa nami kwa kipindi chochote cha saa nzima, na ni hapo hapo ambapo namalizia taarifa za leo mashinani. Naitwa Lofty Matambo, nitaondoka, lakini mwenzangu Robinson Okenye anaingia na dondoza hapa na pale katika kombe la dunia kule Urusi, tukisubiri kuingia katika raundi za robo fainali. Kwa heri, endelea kutazama KTN News, tupatane saa 10 kwenye mbiu ya KTN.